10 alasiri. Kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF imemwachia huru mchezaji wa Yanga Obrey Chirwa pamoja na wachezaji wawili wa zamani wa Yanga Simon Msuva na Deus Kaseke waliokuwa wanatuhumiwa kumsukuma mwamuzi Ludovic Charles. Mwamuzi Ludovic Charles alionekana akisukumwa na mchezaji Simon Msuva huku akizongwa na wachezaji wengine wa Yanga katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Mbao FC dhidi ya Yanga uliofanyika Mei 20 mwaka huu katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Makamu mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya TFF Peter Hela anasema kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama kamati ya saa 72 iliwahukumu wachezaji hao haikustahili kufanya hivyo bila kushirikiana na kamati ya nidhamu kwa wachezaji.
Kwamba wachezaji wengi kama Deus Kaseke na Chirwa wameweza pia kukosa mechi nadhani za kwanza za timu zao, lakini hawajaweza kukutwa na hatia na kamati, hivyo wametumikia adhabu kabla hata ya kukutwa na hatia. Hivyo tunaishauri TFF na kamati zake kuhakikisha kwamba inafuata kanuni na taratibu na kuhakikisha inaziita kamati husika kuamua kufanya maamuzi pale masuala yanapotokea.
Kamati ya nidhamu imebaini kuwa wachezaji Obrey Chirwa na Deus Kaseke hawakuwa na kosa katika shauri hilo licha ya kuwa wametumikia adhabu ambayo haiwahusu. Kamati hiyo ya nidhamu ya TFF pia imempa onyo kali mchezaji Simon Msuva kutokana na kitendo alichokifanya cha kumsukuma mwamuzi Ludovic Charles katika mchezo huo uliomalizika kwa Mbao FC kupata ushindi wa goli 1-0.